Kosa udambidambi
Ameyo atamuona
Kweli.
udambu.
baadaye.
Babu, mimi nilikuwa na jambo moja tu wakati umefika hapa, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho kabisa tumekutana huko unapiga show zako nyingi
Ana baya.
Ndio mitaa yetu ile.
sana unaziokoa. Mimi natamani kujua swala la muonekano lina nafasi gani kwako, kwa sababu umetoka Pamba Nyepesi hapo umechana vitu vya hatari sana. Na
Yeah.
Yeah.
nikuangalia mpaka muda huu, yani enzi zile mpaka muda huu unazidi kuumana na vijana, yaani unapimana na mimi sasa hizi. Mimi niweke kitu na wewe weke kitu.
Vyeni vingi.
Unajua muonekano pia ni hobi, eh? Kama una hiyo hobi basi wewe utakuwa unaweka weka tu.
Amini.
Okay.
Na pia kwa hiyo kama unakuwa na hiyo hobi na pia ni mtu ambaye unapendelea, unajua ni kitu ambacho unakipenda, kinakuwa damuni.
Kavaa sana jezi.
Sasa si watu wengine tuna nguo ya tuna ile damu ya kutupia vitu. Ukitupia kama hivi vinanyoka tu, inakuwa una hivyo. Sasa ukishajiwekea hivyo inakuwa kama ni identity yako. Kwa hiyo kama hujafanya hivyo unajiona kama kuna kitu kimepungua hivi, unaelewa sijui?
Oh yeah.
Hakika.
Yeah.
Bana, noma sana.
Jamani, itakiwa lifestyle yako, sio uanze leo kujifunza kutupia vitu.
Unaambiwa inakuwa iwe hobby.
Yaani iwe hobby yako kwamba mimi napenda kutupia, napenda kuonekana vizuri, napenda kuonekana smart, si ndivyo?
Yeah, yes.
Yeah, kabisa.
Asante sana wewe bwana, tuangalie YouTube saa hii. Sisi tupo live hapa 92.1 Crown Media, tuko hapa Crown FM, tuko hapa na nikwambie tu kwamba leo tuna throwback na tumepata bahati ya kutembelewa na Babu Inspector Haroun mwenyewe yuko hapa na goma lake jipya kabisa, albamu inakuja Januari to December, tutakuja kuongea baadaye, lakini yuko hapa na
Kabisa.
Yes, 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 yes.
Travel ameanza naye vizuri sana na mambo yanakuwa poa sana. Mimi kuna kitu ambacho nimekisikia hapa, beats. Kuna mabiti ya kwake ambayo yamepigwa pamba nyepesi hapa, amechana kweli kweli, lakini ni mabiti ambayo yana upekee.
Tayari kabisa.
Yaani nataka unipatie picha wakati wa kutengeneza hizi ngoma au wakati wa zinafanya vizuri, ziko kwenye peak kweli kweli. Ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakisikiliza ili kuweza kupata beats kali? Kwa sababu tumekuwa na hii shida sasa hivi kwamba mbona beat hili kama linafanana na beat lingine, lakini ukisikiliza Pamba Nyepesi, it's Pamba Nyepesi only, hakuna beat lingine kama hilo lilofanana.
Yeah. Kwanza maproducer ambao walikuwa tuseme watayarishaji wetu ambao walikuwa wanafanya na sisi ambao tumefanya mziki nyuma kidogo, okay, kama Master J, Enrico, P-Funk, Alfani Majani, wao walikuwa wanapenda ku create ile skeleton beat na wewe ukiwepo.
Okay.
Kwa hiyo wanasikiliza mashairi yako na jinsi zile melody zako. Unajua kwenye rap pia kuna melody, eh? Watu wanavyo switch zile
Yeah.
zile words play, eh? Mtu anavyocheza na maneno yale ni mitindo pia ile ambayo unaweza ukaitengenezea melody. So hawa wanatengeneza kwanza skeleton beat alafu wanakuita unakaa naye. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wewe unaweza ukacreate pamoja
Na producer.
na mtayarishaji wako.
Okay.
Mara chache sana kukuta beat ambayo imeshaandaliwa kabisa, lakini sisi tulikopo tunapiga from the scratch. Yani ukifika pale mnaanza moja, anaanza kupiga sijui snare, kiki, sijui kila kitu kinaanza chini, kwenye msingi kabisa.
Yeah.
Producer alikuwa anapokea mawazo ya msanii na msanii pia anapokea mawazo ya mtayarishaji. Hilo ndo lilitufanya tuweze kutengeneza mziki ambao umeweza still kukaa muda mrefu, kwa sababu kwanza unaweza you can enjoy the beat tu
Yeah, true.
Yeah, bila maneno.
bila mashairi. Akiweka mashairi unaweza ukaenjoy mashairi tu bila beat, kwa sababu tayari hivyo vitu vishaumana na kila kimoja kimevaa melody ya mwenzake.
Beat yenyewe inaimba yani.
Hicho ndo tulifanikiwa zaidi, lakini sasa kwa sababu ya uleo na maisha yanakwenda mbele sana saizi, artist anaweza akakuta mdundo umeshatwangwa pale na nini, anaweza kawa hajui labda producer amesample wapi au ametumia melody gani na nini, na yeye akaswitch akafanya kama vile, matokeo yake kunakuwa na mfanano, umeelewa eh?
Technology.
Lakini zamani tulikuwa tunathubutu kuing'ang'ania ile identity yetu ya Bongo Flava isipotee, na ndio maana tulikuwa tuna hiyo kitu kabisa ambayo ukisikia unaona da bwana, hii beat kama imetoka leo. So silaumu kama kwa biashara si dhambi, kwa sababu kuna income kubwa inaingia.
Yeah.
Yeah, true.
Wewe unagonga tu mapiano lako sawa.
Unasanduka nalo.
Noma sana. Unamsikia mkubwa anakuambia kuna income kubwa inaingia, kama alikuwa anachana hivi. Ameishi kwenye sana. Mimi nikimwangalia Inspector naiona nidhamu, kwa maana ya hivi mnavyomuona ndivyo alivyo tangu miaka hiyo mpaka leo.
Sawa sawa.
Yeah.
Bado yupo kwenye ndoa yake, anaendelea kufurahia.
Yes.
Bado yuko na familia yake, lakini hata ukimwangalia afya yake ni mtu ambaye anaonekana analala mapema.
Si mlala kesho. Na matumizi ya vitu vikali.
Anatunzwa. Naam.
Yaani matunzo unayapata kakaangu, hongera kwa hilo.
Yeah.
Hakika.
Lakini msingi wa kuyasema haya, narudisha kumbukumbu nyuma nikikumbuka ushindani uliopo Temeke wakati ule, Juma Nature, INSPECTOR HAROUN.
Nashukuru sana. Yes. Yes.
Kwa kiwango gani ama kwa kiasi gani unahisi ulidhurumiwa kuupata ufalme halisi wa Temeke katika sekta zote zile?
Mimi najihisi kwa sababu nilikuwa na staili ufalme kabla hata ya mdogo wangu Sir Juma Nature.
Si ndio?
Na mimi ni mfalme haswa.
Ndio.
Umeniuliza kuhusu yani kwa kiasi gani nahisi nimedhulumiwa, lakini naona si dhuluma kwa sababu si dhambi kama mdogo wangu ametangulia kupata huo ufalme, baadaye nikafuata mimi kwa sababu ni kati ya watu niliowalea kwenye industry.
Exactly.
Sir Juma Nature ni mdogo wangu ambaye nimemwasisi, ametokea katika mikono yangu pia. Yani sisi wakati tunafanya tulikuwa tuna core au foundation inaitwa Kora Warume Ndago, ambayo ndani yake ilikuwa Mabaga Fresh, Sir Juma Nature pamoja na Four School Gangsters ambao ni kundi lilikopo SFG la Juma Nature. Kwa hiyo sisi tulikuwa clique moja. Nature yuko anasoma pale, anakuja kupiga chimbo kwangu, na mimi nikitoka naenda kurasini pale, hivyo ni maisha yetu. Kwa hiyo mimi nikisikia mtu anapata ufalme kutoka Temeke ambaye ametoka kwenye clique yetu, najisikia faraja kubwa na amani na
Inakupa amani ya moyo kabisa.
Wa nyumbani.
hamasa kubwa kwangu. Yeah, yes.
Gang gang.
Yes.
Exactly. Na tuna wakati fulani tulizungumza na Juma Nature hapa na tulimuuliza kuhusu swala la rap katuni, na akakiri rap katuni ni mali ama ubunifu wa INSPECTOR HAROUN.
Yes. Yep.
Hilo nilimpigia salute. Mwingine angelichukua kama lilivyo akatembea nalo.
Yep. Yes.
Na moja kati ya athari zinazopatikana kwenye staili ya rap katuni ni kurudia rudia maneno. Yaani unaweza kusema neno moja ukalirudia tena katika maana ile ile. Kwa mfano
Sasa hizo sio hasari Dula, hizo ni udambidambi utamu wenyewe hiyo kati.
ndo huo utamu wenyewe. Basi kwangu mimi nimeutafsiri vibaya, nimeutafsiri kama ni athari.
Okay, sio mbaya, sio mbaya.
Kwa sababu gani?
Yes.
Ukisikiliza kama mtoto wa Getkali, kuna neno utasikia kwenye freezer, friji, vimiminika vya kumwagilia mpaka kusaza, makila kitu kwenye stock, beef, cow, kitimoto, pork.
Ndio. Yeah. Mwagi lilo mpaka kwa sababu kwenye Poko.
Yaani neno unalirudia moja, friji, freezer, na mifano imetolewa mingi tu. Kuna mwingine ametoa mfano anasema kwenye wanaokwenda jela, anasema chechela, segedance, nondo, gereza, inside, ndichi, lupango.
No.
Yote hayo yakimaanisha neno moja. Huu ndo unasema ndo udambu udambu wenyewe.
Sawa sawa. Yaani ni kwamba mimi napenda kuweka msisitizo kwenye line zangu.
Okay.
Yaani kwamba ile kwenye vina na mizani ndo huo udambu udambu wenyewe. Yaani watu hiyo kitu sasa ulotaja hapo ndo watu wanapenda. Sasa ndo identity ya INSPECTOR HAROUN mwenyewe.
Sasa nini na nini? Inspector noma sana.
Lakini mimi Inspector mpaka hapo, yani nina wanangu kibao wa era sasa hivi ambao kiukweli ukiwaambia tu neno rap cartoon hawajui ni nini, yani rap cartoon ni nini.
Hii ilikuwepo katuni ni kwa sababu ya unajua sisi Temeke style.
Aina ya maneno yanayotumika na nini?
Temeke style.
Yaani tukivunja baada ya mistari mitatu, wanne lazima utacheka au utaguna au utajiuliza hii ina maana gani?
Unaleta comedy kidogo.
Okay.
Na hiyo wameiasisi GWM, ukiwasikiliza kwenye nyimbo kama Yamenikuta utakuta hiyo. Sasa sisi tukamodify tukasema hii tuitambulishe rasmi kama star, ndio ikaja hiyo rap cartoon. Kwa mfano nikisema anaitwa Ashura mwana wa mzee Bambura, ametokea BK Rwamishenye Mtukura, ni binti wa Kibantu anayevutia kwa sura, kaja da Ashura vya mafuta kanza kura kafura, kati ya fora kanawili mpaka sura, mwili kiwiliwili kumzidi mama mwenye nyumba. Dingi akaanza kasumba kayumba kamtaka uchumba, au sigari akitoka kuoga na kanga moja, dingi anaona kunoga, anamwita anamshika shika, mara anaanza hoja, Ashura nenda kwenye friji kaniletee maji baridi uninyweshe ikibidi, usiogope Ashura, nenda chumbani kwangu kaniletee serura, nataka kuingiza vocha. Alipoingia chumbani dingi naye akazama kinoma noma, akaanza kumpapasa kumtomasa Ashura kuhofia
Ndio.
Sikia maneno
ajira na nidhamu ya uoga akanasa. Dingi na Ashura akaanza kufanyana hasa, Mama mwenye nyumba alikuwa kwa jirani ajui kisa wala mkaka. Umeona line unacheka muda wote. Hiyo ndio rap cartoon, yes?
Okay.
Okay.
Hamna maneno magumu ya kufikirisha, ni maneno ambayo
Uswahili fulani
Hivi okay, ni ngumu sana kutengeneza mistari hiyo ya afu kutokea rap cartoon, ama kwa mtu ambaye
yes, maneno ya Kiswahili kabisa.
Ashura ametajwa karibu mara 20.
au kama kwa mtu kama Babu ni kitu ambacho ni simple. Hebu tugee techniques kidogo.
Mi naweza kusema hii ni gift from God tu, kwa sababu mimi kuna baadhi ya nyimbo naandika siku 3, kuna nyimbo nikikwambia nimeandika siku moja tu.
Okay.
Yaani kuna wakati mwingine naandika nacheka mwenyewe. Wimbo kama Mtoto wa Getikani kwa naandika, alafu baadaye nikianza kusoma yale mashairi naanza kucheka mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unajua kabisa da hii ikienda mtaani inabidi ucheke mwenyewe. Kwa hiyo ni gift from God.
Yeah.
Mimi sijawahi kuandikiwa toka nimeanza muziki, na mtu akija akiniambia bwana na mashairi yangu bwana nataka upite humu, namwambia bwana wewe nipe melody mimi nitaandika. Yaani aina ya mashairi yangu ninayofanya hajatokea Haruna mwingine, na sijutii kuzaliwa Haruna.
Yeah.
Yaani hata Mungu akinitokea leo akiniambia wewe unataka kuzaliwa nani, mimi sijutii kuzaliwa Harun Rashid Kaena, Inspector Harun Babu. Mimi ni watu wawili tu ambao wanaweza kufanya mistari yangu.
Okay.
Wa kwanza Luten Kalama, wa pili Juma Nature. Nikimpa mistari yangu sijui kuika sijui nani sijui nani.
Quick ndo nani wewe?
Quick cracker.
No, nimetoa mfano kwa meneja wangu anaitwa Kwika. Na yeye si anachana chana siku hizi
Nimependa neno kuchana chana.
chana chana na yeye.
Unajua kuna kupika na kupika pika.
Nafikiri nafikiri rahisi rahisi tu kila kitu.
Pilau na wali. Pilau na wali tutaviona Februari.
Sawa. Babu.
Shikamoo Januari.
Watu wanafanya Januari hawajala wali kabisa.
Nasema bye bye pilau na wali.
Bye bye.
Inspector, nani alihitaji ifanyike Mzee wa Busara remix?
Yes. Baada ya kutokea sintofahamu, najua watu hadi walikuwa wanapigana mangumi mtaani Kwamba wakikaa side bana Nature mkali, Inspector mkali, hizo zilikuwepo sana.
Si ndio?
Yeah.
Mimi na yeye hatukuwa na tofauti, lakini kipindi hicho cha ile naweza kusema beef kali, kwa sababu tulikuwa tuonani na mashabiki zetu walikuwa wanaumana kweli huko maskani. Lakini ikitokea kuna malumbano ya mtu anatoka nje ya wilaya ya Temeke kuisema Temeke, sisi huwaga tunaungana, yani tuko mbalimbali lakini tunaungana pamoja kumpiga huyo mtu. Si unaelewa?
Safi.
Lakini sisi kwa sisi ilikuwa tukikutana tunaumana kwenye jukwaa. Kwa hiyo baada ya kwenda hiyo kitu muda mrefu, mimi sijawahi kufanya kazi na TMK wala uongozi wao, sijawahi kufanya nao kazi kabisa. Lakini sijawahi kuwa na tofauti na uongozi wa TMK wala TMK wenyewe. Lakini marumbano yalikuwa ndani ya mistari. Hawa wakali, huyu mkali, hawa huyu mkali.
Na huyu mkali.
So, kwa sababu mdogo wangu alikuwa kiongozi kule upande wa pili. Kwa hiyo na ilivyotokea Karama akatoka kwenda kule, sasa ndo ile friction na conflict ilizidi, yani ile yani kinagaubaga wao wakipanda kwenye jukwaa wanataka wanizime mimi, na mimi nasema nyinyi mtu 11, mimi peke yangu mene yangu tunakwenda sawa.
Kwa kuzima hilo ukaomba collab ya Mzee wa Busara.
Sijawahi kuomba, ilitokea tu watu walitoa idea baada ya mwenzangu kutaka kwenda kufanya album sawa, kutoka Bongo Records, kwa sababu wote tulikuwa tuna record kwenye lebo moja.
Okay.
So likaja wazo, bwana, sisi tumefikiria huu wimbo ukifanya remix kwa uandishi wako, kwa sababu wimbo umekaa Temeke sana, ili kuondoa sintofahamu itakuwa wimbo bora zaidi. Kwa hiyo ilivyokuja hilo wazo mimi nikalipokea, na wazo lilitoka Bongo Records, liliwakilishwa kutoka kwenye uongozi wa TMK Wanaume Family, na mimi ili kuondoa ile tofauti, kwa sababu watu wengi wanasema yule jeuri hataki kuungana na wenzake, hataki hivi nini, anawabagua wenzake.
Ulifanya kazi nzuri sana sana sana.
Nikaona kuondoa sintofahamu, iko haja ya kushiriki na kuonyesha ile tofauti ya huyu sasa Juma Nature, huyu Inspector.
Yeah. Na huyu.
Kwa hiyo pale, kuanzia pale watu ndo wakajua tone ya Inspector
Leta face kidogo bwana,
Noma sana.
Harun ni hii.
leta face kidogo bwana.
Noma sana kakangu.
Face ya Busara hata kidogo.
Yuko wapi Jitu?
Huyu jamaa
Jitu liko wapi?
Jitu. Face kidogo bwana.
atanikausha damu.
Bwana. Tuna throwback leo, we throw.
Mwanangu wewe michano tu
Huyu anapenda
Napenda.
Utanikausha damu.
muziki, anapenda music huyu.
Na yani mzee wa busara beat kidogo tupate jambo.
Mfurahishe mdogo wako.
Hizi dakika tatu ngapi nne hizi tusifidie. Tuna throwback ladies and gentlemen. Wakati huo Jitu pale anatafuta jambo, nataka niwaambie watu huyu ndio Inspector Harun.
Yes.
Yes.
Na of course leo tunapiga naye mastori hapa. So kama una chochote cha kwako pia kwenye page yetu ya Instagram pale, kuna YouTube channel yetu pale, unadondosha chochote tu.
Baadaye Lesa akipita nacho anawakilisha watu wote ambao
Hakika.
Sawa.
Na ana kazi mpya pia.
ana jambo lake jipya, tutaisikiliza.
Hilo ndo la muhimu. Tuna Slovak lakini tuna new brand.
Alafu tuna si ndo Januari tu Disemba.
Oh, exactly.
Hiyo muhimu, hiyo muhimu sana.
January to December. Hello.
Asante Dula kwa kunikumbusha.
Okay, wakati anakaa vizuri pale Jitu, kama uko sawa eh?
Yuko tayari.
All right. Tumdondoshee verse letu mdogo wetu apate raha huyu bwana.
Hebu tuanze. Bwana.
Oho oho.
Bwana. Tulikuwa wapi enzi hizo jamani?
Huyu mzee wa kama huyu ataniua leo. Yeah.
Twende.
Mzee wa busara na mzee ambaye tunaishi naye kwenye nyumba za kupanga, mzee wa busara.
Saizi naye kwenye
Chorus.
Vishawishi vimemponza mpaka kavunja msara, mzee wa busara.
Na tena majirani wanahisi huyu bwana mwanga.
Za busara.
Yeah.
Twende.
Here we go, here we go, here we go.
Here we go.
Bubu Sala mzee wa Ntumba Juju mtu wa kuwanga wanga. Zuga yake ni mganga jadi mila na dawa za miti shamba.
Shamba.
Mtu wa ngenga domo msharishari na rabsha.
Rapsha.
Aombe kwenu mboga na chumvi sukari bisha upoteze maisha. Hata kama mahitaji yenu ya akiba harahara jirani mchotee japo kibaba.
Hara jirani mchotee japo kibaba.
Anapaka wake huyo.
Akili
Akili. Basi nyumba ya pili tunazika mtu na tunamsa.
na tunamsahau
Busara mtu ajara yumpweke mkeke mte mweupe yuko majarara kutwa kushinda kwenye bao. Anabadili mikao. Mzee wa busara huyu huyu.
Huyu huyu.
huyu
Vitoto vikipotea mtaani vinatolewa chini ya mbuyu. Ana kazi, ana kibarua, anaishi vipi kama si ugago
Jamani.
Gago anamzingua
nana zake ni chuma urete. Akinunua kitu rasta ndika kwenye kibanja cha chinga, muuza fake pip machungwa, faida yote yako.
ya kwake
Ah.
Juma mwambie mama Haruna aingize ndani watoto mapema. Mzee wa busara akakorofishana na kina Joni.
kina John Mjema.
Yaani ni off off mtaani na mashaka tele.
Kan mashaka tele.
Sijui kwa nini huyu mzee kawa na loya kwa kere. Ah, busara unatuuzi.
Say, nadhani hii verse ilirudisha uhai na thamani halisi ya wimbo wa Mzee Busara.
Yeah.
Yeah.
Ni wimbo ambao ulishatoka mwanzoni, lakini ulikuwa ni wimbo tu, just wimbo tu.
Yeah, true.
Lakini nakiri baada ya remix ya Inspector,
Yeah.
Yeah.
thamani ilionekana ya wimbo ule.
Noma tena sisi kwetu kanda ya Ziwa, nakumbuka kipindi hicho ndo mambo yale ya mtu anachukuliwa anaitwa msukule.
Yeah.
Sasa ule wimbo ulikuwa ukipigwa, yani wazazi wanakuambia zoea zoea nyumba wewe mzee kwenda kula kula.
KR alifanya kazi nzuri,
Yeah.
Yes, of course, yeah.
lakini kaka mkubwa alipiga polish.
Remix ikaja kuwa bora zaidi, yeah.
Noma,
Sawa.
Crown Media.
ulitisha sana.
Yeah.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.